Guardian.
Naam, bana, jina langu ni Toa King Mohamed, niko na hali ya mambo.
Poa vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Za masiku.
Salama. Sijui wewe.
Bana, mwaka umepinduka.
Ah, Mungu ni mwema ise.
Tegemea vitu gani?
Mtegemee video mpya na ngoma mpya kali sana ya drill inaitwa Heartless. So in this month kabla haijaisha tatoa ngoma.
Bana, wasanii wengi wamesema mwaka huu wanakuja ni mwendo back to back.
Yeah.
Mwaka wa poi, vipi kwako ratiba imekaaje?
Back to back. Tena natoa na album. Yeah, so mjiandae vizuri tu.
Mwaka jana ulini promise kama unaachia, sijui ilikuwa ni EP, kati ya EP au album. Je,
Ilikuwa ni EP ndo hiyo sasa imebidi niongeze nyimbo ili iwe album. So ndo maana ikachukua muda kutoka. So inabidi mpaka muda ukifika zikiwa tayari, cause nimeifanyia kazi miaka 2. Yeah. Na kila nikifanya nikimaliza nasema ngoja tubadilishe ngoma, unajua eh? Kwa hiyo inshallah Mungu akijalia mwaka huu kabla hata hujaisha, kabla hata mwezi wa 6 naweza nikawa nimeitoa.
changamoto gani umepitia mpaka albamu hiyo ile EP kuweza kutoka?
Actually changamoto ni nyingi kwa sababu unajua tena masuala ya kurecord, eh? Una sometime labda unaweza kumkosa labda producer, labda amesafiri ameenda mahali kwingine nini na vitu kama hivyo. Lakini to be honest kwangu mimi percentage ya ugumu tuseme iko kama 20% tu, sio sana, maana producer wangu ni yule yule wa miaka yote. Yeah.
Bana, albamu itakuwa waliopa mashavu ni wasanii aina gani? Hapa hapa au nje hapa?
Tutaangalia, tutajua huo muda ukifika.
Bana, itakuwa na nyimbo ngapi album?
Itakuwepo na ngoma I think 7,
Ngoma 7. Kwa nini 7?
kwa sababu 7 is a lucky number.
Lucky number, why?
I love number 7.
Okay, tutaje nyimbo kuanzia nyimbo za albamu yako unazifahamu?
Nazifahamu.
Tuanzie chini kwenda juu. Kwa nini?
Hapana, hapana, nita leak vitu vingi aise. We, madini hayo.
Bana, kwa kumalizia unaambia nini mashabiki zako?
Actually mjiandae kwanza, natoa hii ngoma, natoa na video, namalizia kushoot I think next week, then baada ya hapo mjue sasa mimi niko kwenye vibe gani mwaka huu, maana ni back to back to back.
Bana, nilifanya interview mwaka jana Rosalia akasema kwamba ana organize mfanye wasanii wa Arusha mfanye saifa.
Yeah.
Vipi kwako hali tutegemee na wewe kuanza kuandaa kitu cha namna hiyo kufanya saifa na wasanii wa Arusha?
Actually nishafanya kadhaa. Kuna moja hii nimefanya kwenye EP ya Geneva of Africa. Yeah, ambayo tumejikusanya wasanii wengi wa Arusha na tumeimbia Arusha. So hiyo kitu I'm good with it and nawakaribisha wasanii wenzangu tufanye vitu kama hivi jamani, ni vizuri, vinasaidia sana kwenye kuinua vipaji, unaelewa? So yeah, inshallah.
Kwa kumalizia, fanya jambo lolote, mashabiki zako wanakutazama.
Hey yo, Harley Quinn, where have you been? Yeah, I got a new necklace, diamonds, two big face rollies. No, I ain't lying. Man, my mama so proud that she crying. Yeah, you sound crazy, guess that makes two. But I never knew that dreams really came true. Started playing drums when I was only 2. Now I'm kicking in Japan. Kung Fu!
Wow, hizo hapo zangu tano mwanangu, nakubali. Jina langu ni Twa King Mohamed, mpaka next time I'm out. Ciao.